Hi guys, my name is Vero. I'm from Kawangware na mimi ni Mesher. I do imports from China and Turkey, mostly bags na viatu na manguo. So I'm here to share with you vile nilianza biz yangu mpaka nikafika kwenye niko. Tip 1 ni capital. Before nilikuwa nimeanza tu biashara kidogo kidogo like kuuza makaa, malimali na kuuza viazi. We know that is a dirty job. But hapo ndo nilipata profit yangu, do yangu yani ya kuendea imports. Another thing, you have to learn how to save. So mi nilisave, nilifungua bank account. Nilifungua yani kuna fixed na kuna ile salaried. Hii fixed ni kwenye hiyo do unaweka mpaka an agreed period of time, kama ni 1 year, kama ni 2 years. At least hiyo inakupea discipline, hutatoa toa. And I will advise you save mingi kwa fixed more than salaried. Juu salaried unatoa anytime, ni ya ka ATM, unaenda tu kwa ATM, kai sina nini ATM mbio, so unaweza pata umetumia do yote. But then sisi kama watu young, kama hujafungua bank, we do save kwa simu pia. And ukisave kwa simu ni kama akina M-Shwari huko. But I also chose kutumia home bank. Aka ka home bank, Karimo, watu mnajua Karimo wa Kikuyu, you know that. Ka home bank. So I used to save like kama ni 200 a day, kama ni 300 a day, vile kulingana na vile biz imejipa. And another thing, saving inatakanga discipline. Tofautisha wants, needs na kitu ati lazima ninunue, lazima nifanye. No, jua needs na wants. Ukidifferentiate hizo mbili utaweza kusave. Juu saving pia inafaa discipline. So nikienda kwa tip 2, family and relatives, they can help you if wanaona uko na hiyo potential. So kwa journey yangu, my mom played a very big role. Yeye ndiye alichip in akanisaidia na do, and this came in a way that hawakuwa wananilipia college. So I talked to my parents, nikawaambia, "Mom, ile do juu hamnilipi college, so why don't you guys help me nianze biz, at least hata mahitaji yangu mingi hamtakuwa mna come through." So they did it, wakanisaidia na nikafungua biz, nikaanza biz vizuri through my mom sana sana. Hata yako kwa biz, so amekuwa akinipea yani, "Vero, unafaa kufanya hivi na hivi, kama ni hivi na hivi." Yani my mom, she has been there for me. So guys, lastly but not least, my third tip. You can consider kukuwa na partner in your business ama ufanye solo. So for me, niliona nikiwork na partner, benefits ni mob. Do zinakuwa mob, like kama do yenyu haitoshi, partner anaweza kuongezea do. Like for me, I had that 20K. Yaka come through na 20K yake, tukaendea vitu mob, tukauza poa na profit ikakuwa juu. And another thing, tafuta partner mwenye ako na goals kama zako. Usitafute tu mtu, wende tu utafute kimtu tu umwambie kuja tufanye biz na wewe. Go for kuwa na target ya partner mwenye unataka. Partner ako na same goals na wewe, partner anajua ni nini anataka. Juu the main aim kwa biz ni do, profit, hizo ndo anataka. Na juu pia unaweza pata partner, do zake akipata hataki kuzileta kwa biz, maybe mko na kashida, hataki kuzileta kwa biz, anataka kuzifanya mambo zingine. So go for a partner who can help you, mnaweza saidiana na mwenye ako na goal kama yako. Kama unataka partner, tupatane pale MESH na utaget partner. So through hizi tips, msee yoyote anaweza make ku raise capital. Save and save and save. Mimi unaweza nipata pale MESH at Vero Njuguna ama Veronica Nduta. Either ikikuletea, that's me, tuchapiane mambo ya saving.